Mwana HAS-BILLION, imani yangu ni kwamba umzima wa afya. Karibu live magazetini michezo, tutazame habari kubwa zaidi za michezo ambazo zimeweza kujitokeza asubuhi hii leo na kuweza kufika pia mezani kwetu. Ninayo magazeti kadhaa leo ambayo tayari nimeshaandaa kwa ajili yako Mwana HAS-BILLION, uweze kutazama habari ambazo zimejitokeza asubuhi hii leo kwenye kurasa za michezo ili uweze kutazama nini ambacho kinaendelea zaidi ulimwenguni. Sasa leo ninakusogezea magazeti haya ambayo unaweza kuwa unayatazama hapa, lakini nitaenda straight moja kwa moja kwenye gazeti la kwanza ambapo tutaanza na gazeti hili la Bingwa. Unaambiwa habari kubwa zaidi ambayo imepewa nafasi kubwa ni kwamba Serengeti Boys bado wana nafasi, Yanga yatua Moro na hesabu kali zaidi. Unaambiwa Arsams anasema uzoefu kimataifa utaipa ubingwa Simba Sports Club, adai mwendo wa pointi 3 unaanzia kwa Coastal Union kesho. Uzoefu wa kimataifa utaipa ubingwa Simba Sports Club. Serengeti Boys bado wana nafasi, ni mara baada ya kuweza kutandikwa na timu ambayo ilikuwa inacheza nayo siku ya jana. Nayo HAS-BILLION pia tulikuwa tushakusogezea habari hii kwa undani zaidi. Kama hujaipata hii habari, unaweza kutembelea kwenye kurasa za magazeti siku ya jana, tayari tulikusogezea habari hii ukaisikiliza pia na yenyewe kwa undani zaidi. Lakini upande wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa unaambiwa wanatoka Sterling amwagiwa sifa kibao. Habari kubwa ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Unaambiwa Salah bado mechi 4 tuwe mabingwa, ni kauli yake ambayo ameitoa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa ambapo kuna hiyo habari. Lakini pia tunayo pia habari picha ambayo inaonyesha wachezaji hawa nguli zaidi duniani. Unaweza ukapata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kinaendelea na ukatuambia pia kile ambacho na wewe umeweza kukiona. Tunayo pia habari kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti. Unaambiwa ndo kwanza kumekucha Yanga, mashine ya Zahera ikishuka mtaumia sana vijana. Kigogo mzito ajitoa Yanga, Ferguson atia mkono Man United. Lakini unaambiwa mara pap Taifa Stars watupwa kwa Mane. Unaambiwa itakuwa ni moja kati ya habari njema sana. Kafu yaichongea Simba, wagosi wapewa onyo kali pia, habari ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Ninalo gazeti lingine pia la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma ambapo kuna hizi habari ambazo zinasema fitna tupu, Ferguson aongoza leo mapambano yanayoendelea. Ondoa Lukaku pamoja na Matiki, nunua N'Golo Kante. E bwana, ondoa Lukaku pamoja na Matiki then nunua N'Golo Kante. Habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwanaspoti, kama ambavyo unaweza pia ukawa unajionea mwenyewe hapa, kama ambavyo mimi nimeufikishia habari hii. Tunazo pia habari zingine kwenye magazeti mengine, kwa mfano habari kutoka kwenye gazeti la Habari Leo ni kama ambavyo unaweza ukawa unajionea hapo. Kocha Serengeti ataja kilichowaponza, Mwakyembe ana imani na Serengeti Boys. Kameruni yaizimisha Guinea AFCON, Msuva wanyama wa mkamia Mane. Habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana kwenye gazeti hili ambalo unaweza ukawa unaliona, gazeti la michezo upande wa nyuma, ukurasa wa michezo kwenye gazeti la Habari Leo. Ninalo gazeti lingine pia la Uhuru upande wa michezo, unaambiwa ubingwa wazitoa da Simba pamoja na Yanga. Ubingwa wazitoa Simba da pamoja na Yanga. Unaambiwa Serengeti ya muibua Makonda, ndo habari ambayo inaonekana hapa. Lakini pia Solskjaer atoboa yanayoipoteza Barcelona kwao, ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana kwenye gazeti la Uhuru upande wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Ninalo gazeti la Mwananchi pia tunaweza kutazama upande wa nyuma, upande wa michezo. Kesi Yanga ngoma bado ni nzito sana sana sana. Pata shika nguo kuchanika, habari picha inavyoonekana Mwana HAS-BILLION, unaweza kuwa unaona kile ambacho kinaendelea. Oh yeah, ni moja kati ya habari ambayo pia imepewa kipaumbele. Serengeti Boys yapewa mchongo kuiua Uganda. Serengeti Boys yapewa mchongo wa kuweza kuiua Uganda. Unaambiwa pia kocha Taifa Stars afunguka kuanza na Senegal AFCON. Habari kubwa zaidi ambayo imeonekana leo kwenye gazeti hili la Habari Leo, amini la Mwananchi upande wa michezo, kama ambavyo unaweza ukawa umejionea pia. Na tukiachana na habari za michezo kwenye gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti lingine pia Mwanasbilion, gazeti la Fahari Yetu, ukurasa wa michezo nao pia ameweza kuandika habari hizi. Unaambiwa nyota Yanga kuwakosa Mtibwa ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti hili. Simba kula kiporo cha Coastal Union siku ya kesho ni habari pia ambayo imepewa nafasi kwenye gazeti hili. Tunaweza tukawa tunajionea yale ambayo yanajiri kwenye gazeti hili ambalo mimi nalisogeza kwa ajili yako wewe, nawe pia uweze kutazama yale ambayo yamejitokeza kwenye gazeti hili. Lakini pia ukipata airtime ya kuweza kufuatilia yale ambayo yameandikwa, unaweza ukawa unaona namna ambavyo mambo yamekuwa ni mazito zaidi. Tunalo gazeti la Jamvi la Habari, wametuletea mambo ya sports zaidi, ambapo naambiwa kesi na nkana yake wachakazwa 2-0 Tunisia. Kesi na nkana yake wachakazwa 2-0 Tunisia. Coastal Union naambiwa hatutanii, tunazitaka point 3 za Simba, na Coastal Union wamejipanga kuivamia na kuiangamiza Simba kwenye mechi ambayo watakuwa wanaipiga hapo kesho katika moja kati ya viwanja ambavyo tayari vimeshatajwa hapo juu. Naambiwa mchambuzi awataka Yanga kufanya sensa ya wanachama. Mchambuzi awataka Yanga kufanya sensa ya wanachama ni habari kubwa sana ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari nchini Tanzania. Wachezaji wa Singida United kupenda kwenda mapumziko kwa muda wa siku 10. Wachezaji wa timu ya Singida United kwenda mapumziko kwa muda wa siku zipatazo 10. Gazeti la Majira pia ametuletea habari hii ambayo inasema Coastal Mtibwa wazipiga mkwara Simba pamoja na Yanga. Coastal Mtibwa wazipiga Simba pamoja na Yanga mkwara ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti hili, gazeti la Majira upande wa michezo, kama ambavyo nimekusogezea upande wa burudani pia wa gazeti hili la Majira. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea magazeti yote, na sasa hivi nikupeleke kwenye gazeti la Mtanzania Daima, ambapo unaambiwa amini la Mtanzania, unaambiwa Simba yatua kibingwa Tanga kwenda kumenyana na moja kati ya timu ambazo nikusomea hapa, Coastal Union, ambao wamesema hatutanii, tumejipanga kuchukua pointi 3 za Simba Sports Club. Lakini pia tulikuwa tuna habari nyingine hapa ambayo inaonyesha mrembo wa taifa Wema Isaac Sepetu akisema Wema akiri kuharibiwa na marafiki. Wema akiri kuharibiwa na marafiki ni habari ambayo imeonekana kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma gazeti hili la michezo. Lakini pia Tanzania Daima michezo anasema Simba full kujiamini Tanga, tayari wameshatua Tanga na unaambiwa wakimbiaji wachangamkia form Ngorongoro race. Hii ni habari nyingine kabisa tofauti inayopatikana ukurasa wa 16. Wakimbiaji wachangamkia form Ngorongoro race, habari ambayo inaonekana hapa. Mirambo unaambiwa bado Serengeti Boys ina nafasi ya Brazil. Bado Serengeti Boys ina nafasi ya Brazil. Yanga ngembe tupu Morogoro. Yanga ngembe tupu Morogoro ni habari ambayo inaonekana pia kwenye gazeti ya Tanzania Daima upande wa michezo. Then inaisogeza kama ambavyo pia unaweza kuwa unatazama kila ambacho kinaendelea. Lakini pia tunalo gazeti la Tanzanite michezo Jumanne Aprili 16, Simba kumaliza hasila kwa Coastal Union, Yanga ipania Mtibwa, habari ambazo zimepewa kipaumbele zaidi kwenye gazeti la Tanzanite kama ambavyo unaweza kuwa unaliona, kama ambavyo pia nimelisogeza kwa ajili yako pia. Gazeti la Sports The Citizen unaambiwa pia kuna habari ambazo zinaonekana hapa, ambapo unaambiwa pia moja kati ya wale ambao walikuwa wanasimamia Serengeti Boys ametia neno, naye ni kocha mstaafu wa Serengeti Boys ameweza pia kutia neno. Unaambiwa pia Ayton Cloud Malawi Ladies Open Champion. Unaambiwa pia ni mashindano ambayo yanaendelea kule Malawi, ambapo wasichana na warembo wanaweza kupatiwa pia nafasi zao za ushindi kwenye mashindano hayo ambayo yatakuwa yanaendelea. Nilikuwa na gazeti hili la The Citizen, Tanzanite, Tanzania Daima, Mtanzania, Majira, lakini pia Jamvi la Habari, Fahari Yetu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru Na gazeti lingine upande wa michezo la Habari Leo, magazeti ambayo yamenifikia asubuhi hii ya leo, bila kusahau Mwana Sports na gazeti pia la Bingwa kurasa nyuma na kurasa mbele kama sehemu ya vyanzo vya habari yetu asubuhi hii ya leo. Nikusisitize tu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.